Mi wananiita Kajembe hapa.
Wanakuita Kajembe.
Eh.
Ni madhara gani umesha kusikia ambao wanapata watu ambao wananyonga au wanajipuli?
Mi kitu kenye nimesikia kuhusu madhara ya kujipuli ama kunyonga ni kwamba mara nyingi nimesikia watu, lakini mimi mwenyewe sijaona wala sijachunguza kwamba mishipa ya mwanaume inakuwa inalegea. Ushanielewa? Hilo ndo sana sana nimesikia, lakini dhara zaidi ya hapo kusema kweli bado sijasikia, bado sijasikia.
Bado hujasikia. Umesha kujaribu kunyonga?
Kujaribu kunyonga mimi kama mwanamme ni kitu kenye nishawahi kupitia, lakini nyuma yake hapo. Lakini wakati nilipokuja nikaja nikaoa, kusema ukweli bado sijajaribu tena, lakini wakati kabla sijaoa nilikuwa naweza nikajaribu karibu mara mbili mara tatu, lakini nikaja nikaacha mimi mwenyewe, nikaja nikaacha mimi mwenyewe.
Kuja ukaacha. Ushauri wako kwa ule kijana ambaye yuko pale nje ananyonga labda?
Ushauri wangu kwa kijana yote mwenye ananyonga ni kwamba yeye kitu kenye anafaa afanye kuachana na hizi vitu, ushauri wangu ni atafute mke aoe, ili ndio kujiepushia na mambo kama haya ya kunyonga. Manake sana sana mtu kunyonga huwa inatokamana na hii hamu kuwa juu, ndio maana ina mtu inafanya mwisho wa kwisha akaja akanyonga ama akajipata yuko kwenye kitendo kama hicho, kwa ajili ya ile hamu ndio huwa imezidi imekuwa juu sana.
Au sio? Thank you sana.
Sijasikia.
Umesha kujaribu kunyonga?
Kujaribu kunyonga mimi kama mwanamme ni kitu kenye nishawahi kupitia, lakini nyuma yake hapo. Lakini wakati nilipokuja nikaja nikaoa, kusema ukweli bado sijajaribu tena, lakini wakati kabla sijaoa nilikuwa naweza nikajaribu karibu mara mbili mara tatu.